Asante kuendelea kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari. Naomba nikukaribishe katika habari kimataifa. Alikuwa rais wa tisa wa Israel, Shimon Peres, amekimbizwa hospitali iliyopo nje kidogo ya mji wa Tel Aviv baada tu ya kuugua kiharusi. Na msemaji wa mgombea urais wa chama cha Democratic nchini Marekani amesema mgombea wao Bi Hillary Clinton anatarajiwa kurejea tena kwenye kampeni zake kesho Alhamis. Sofia Kesi yeye anakuja na taarifa zote.
Aliyekuwa rais wa tisa wa Israel Shimon Peres amekimbizwa hospitali iliyokuwa nje kidogo ya mji mkuu wa Tel Aviv baada ya kuugua kiharusi. Taarifa kutoka ofisi ya Peres imesema amekuwa akipumua kwa msaada wa kifaa maalum. Mshindi huyo wa tunzo ya Nobel ametimiza miaka 93 mwezi Agosti. Peres amewahi kushikilia nyadhifa za juu katika serikali ya Israel kabla ya kustaafu mwaka 2004. Huko Marekani, mgombea urais wa chama cha Democratic nchini humo Hillary Clinton anatarajiwa kurejea tena kwenye kampeni zake kesho Alhamisi. Mwanasiasa huyo aliyekuwa amepumzika kwa siku kadhaa ili kupata nafuu baada ya kuugua kichomi. Bi Clinton alizidiwa na nusura azirai alipokuwa anahudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 15 tangu kutekelezwa kwa shambulio la kigaidi la Septemba 11 ambapo watu karibu 3,000 waliuawa. Kumezuka mjadala mkali kuhusu afya yake na muda ambao alichukua kupata nafuu, huku uchaguzi mkuu ukiendelea kukaribia. Na zaidi ya watu 4,000 nchini Sudan wako hatarini kupoteza maisha ikiwa hawatapatiwa msaada wa haraka wa chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu. Kwa sasa watu hao wanaishi kwa kutegemea kunywa maji kwenye madimbwi huku wakipika ngozi za mbuzi baada ya mifugo yao mingi kufa kutokana na ukame. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkazi wa shirika la misaada ya kibinadamu la Mercy Corps nchini Sudan Kusini, Deepmala Mahla, ni kwamba ukame unaoikabili nchi hiyo utaathiri watu milioni 4.3 ikiwemo wanawake na watoto.